Upande wa halmashauri ya wilaya ya Singida, TARURA tunapata jumla ya fedha ya 2.2 bilioni ambayo inajumuisha bilioni 1 ambayo inatoka serikali kuu kwenye upande wa mafuta, tunapata milioni 500 hela kwa kila jimbo, alafu na hela ya maintenance ya road fund ambayo ukijumlisha inakuja 2.2 bilioni. Sasa katika mpango huo tuliandaa mpango wa miaka 4 kwamba tunapotaka 25 26 tuwe tumefikia lengo fulani. Mojawapo ilikuwa kwamba tuanze ujenzi wa barabara ya lami alafu na maintenance zingine. Sasa katika mpango ule ambao tulishawakilisha kwa viongozi wetu, tunatoa mle kwa kila mwaka kwamba tunatengeneza hiki kwa kila mwaka, tunatengeneza hiki ili tunapofika 25 26 tuwe tumefikia lengo fulani.
Wale
Kwa hiyo kwa upande wa barabara za lami nimshukuru Mheshimiwa DC, sio kama anakumbuka, lakini input yake ya kwamba tuanze kujenga lami Ilongero ilitoka kwake. Sio kama anakumbuka, lakini nafikiri atakuwa anakumbuka.
Wow.
Kwa hiyo tukaona kwamba mojawapo barabara ambayo ni ya muhimu ni huwa tunapenda barabara ianzie kwenye linki ambayo ni nzuri inaenda kwenye linki ambayo tena ni nzuri. Sasa kwa sababu TANROADS wanajenga barabara yao hii, wanakuja nayo hii, sisi tukasema tuanze na hii twende kwenye jengo letu la halmashauri ambalo linajengwa kule. Kwa hiyo kwa kwanza tulianza na mita 500 ambayo sasa hivi mkandarasi ameshamaliza hii first layer hii, tutakuja kuweka layer nyingine tena. Kwa hiyo almost atakuwa amemaliza kazi yake. Alafu kwa mwaka huu wa budget unaofuata huu ambao tumeuanza mwaka huu, tunaanza mwezi wa 6, tunataka tujitahidi hii barabara itoke hapa ifike kwenye jengo la halmashauri kwa kujenga mita 800 ambayo imebaki ni pamoja na daraja kwa kule mbele tutahitaji na daraja kujenga. Kwa hiyo kwa hali hiyo naomba nitoe brief ya huu mradi. Ni kwa mwaka 22/23 tulitenga milioni 335.5 kwa kujenga hiyo mita 500 ambayo itakuwa na makarabati na njia mfereji na njia pembeni ya waendao kwa miguu ambayo utaiweka tu kwa alama za kwa nani, kwa kutenga tu mistari. Ana mkandarasi alianza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 na tunategemea amalize tarehe 31 mwezi wa 5 2023. Lakini kwa kasi anayoenda nayo na anategemea mwezi huu ambao tuna kabla hatujamaliza mwezi huu atakuwa ameshaweka siri ya pili, na kwa sababu hii lami ni ya surface dressing huwa inachukua muda kidogo, inaenda kidogo afu inapanda. Unaziona kokoto, lakini kuna kipindi utaziona lami itaenda itapanda, afu utakuwa na barabara nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tumezianza na sisi tumeona kwamba mji wetu wa Ilongero sasa hivi sasa unaanza kuwa na hadhi yake ya halmashauri. Kwa kweli mkuu wa wilaya tunampongeza, lakini na nyie tunawapongeza. Sasa kwa sababu mkuu wa wilaya alisha toa maoni haya na mkayafanyia kazi, tulikuwa tunaomba sasa msichoke. Sijui kama mna mpango mwingine wa kuendelea kuweka hivyo.
Tuna mpango huo kwa sababu sasa hivi tumeanza na hii na tunategemea program nyingine. Tukishamaliza ile miaka 4 na tunavyoendelea, kadri tunavyoendelea kupata pesa, lazima tu identify barabara nyingine nazo tuendelee kuzi.
Hivi kwa nini miaka 4?
Yani ni mpango, yani tuna short, long term na short.
Okay, sawa.
Sasa short ni mwaka mmoja mmoja, ila katika miaka 4 ile tulikuwa tumepanga kwamba tunataka tufanye hiki kitu.
Sawa. Moja moja. Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Basi nashukuru, mimi nafikiri wajumbe tuwapongeze tu, alafu tuendelee na tuwatakie kazi njema.